Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, ndugu yangu katika imani ambayo unanifuatilia kwa wakati huu, kwa muda huu, kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu ambacho chenye ujumbe maalum wa kuelekezana namna tafsiri za ndoto. Na kipindi cha leo tutajielekeza zaidi kwa yule mtu ambaye atakayeota ndoto ya mvua. Yaani maana yake unaota ndoto mvua ikiwa inanyesha. Ina maana gani? Hii ni tafsiri ambayo ipo na imeshawahi kutokea na imeelezwa katika mujibu wa Qur'ani na pia na hadithi mbalimbali kwa mtu ambaye mwenye kuota ndoto ya mvua. Yaani mvua ikiwa inanyesha isiyoleta maafa, isiyoleta madhara, ni ina maana gani? Hiyo ndiyo tutakaokuja kuizungumzia leo. Wapo watu wanaota hizo ndoto na tumejifunza katika visa mbalimbali. Ndoto ni bishara. Zipo ndoto hazina maana zozote, lakini zipo ndoto zenye maana. Inategemea ndoto umeota wakati gani na mfumo wa hiyo ndoto ni ndoto ya namna gani. Zipo ndoto nyingine zinakuwa ni za kipuuzi, ni vitimbwi vya sheitani kutaka kukuhadaisha ile akili yako na mtazamo wako ushindwe kufikiria mambo yako ya msingi unayoyafanya. Lakini zipo ndoto nyingine zinakuwa ni bishara, ni habari ambayo unayojuzwa kutokana na yale Mwenyezi Mungu aliyokukadiria. Leo hii Mwenyezi Mungu aweza akakuletea malaika kwa ajili ya kukuletea habari. Hayo ni mambo walikuwa wakifanyiwa mitume, lakini sisi huwa tunapatiwa taarifa kwa kutumia roho, kwa sababu roho ndiyo inafanyiwa taarifa, kugaiwa taarifa kwa maana katika namna ya kuweza kuona baadhi ya mambo. Na ndio maana leo hii unaweza ukamkuta kuna mtu akalala akaota ndoto. Ile ndoto baada ya kuota akiamka asubuhi, imepita labda wiki, mwezi, miezi, mwaka, ikatokea siku yupo kwenye mazingira fulani, amevaa nguo fulani au anakutana na mtu fulani eneo fulani, akawa anajiuliza kwenye akili yake kwamba hii ndoto au ni kitu gani kiliwahi kutokea nikiwa katika mazingira haya. Kumbe aliwahi kuota katika ndoto masiku yaliyopita huko nyuma, ikawa ni sababu ile ndoto imekuja kutokea kweli. Sasa leo tunaelekeza tafsiri ya ndoto ya mtu akiwa ameota mvua inanyesha. Mvua ikiwa inanyesha ina maana gani? Tafsiri yake ni nini? Basi ungana na mimi ili upate faida kujua maana ya tafsiri ya mvua ikiwa inanyesha ukiwa unaota ndoto ya namna hiyo. Kwanza kabla hatujaelekea mbele, kwanza ni kuombe wewe ndugu yangu usisite kusubscribe chaneli yetu ili upate kujua vipindi mbalimbali vitakavyokutaarifu namna ya ndoto, tafsiri zake, dua mbalimbali. Tumeeleza kwenye vipindi vilivyopita dua chungu mzima, namna ya kutoa uchawi katika mwili tumeeleza, namna ya kumtoa jini katika mwili tumeeleza, namna ya kusoma dua ukiota ndoto nzuri tumeeleza, namna ya kusoma dua ukiwa umeota ndoto mbaya pia tumeeleza. Sasa hichi ni kipindi ambacho kinachokusaidia wewe kujua mambo chungu mzima ambayo inawezekana kuna mengine inahitajika ulipie gharama ili uweze kuelekezwa, lakini hapa unapata bure tu, ni kitendo cha MB zako tu utakazozitia katika simu na kuingia YouTube kuandika Midraj TV na ukasubscribe, basi utapata maudhui ya vipindi vyote. Mwenyezi Mungu akujalie kila ina kheri. Kama hujafanya hayo, yafanye ili uungane uwe mwanafamilia wa Midraj TV uweze kupata faida katika yale ambayo tutakayokupa siku ya leo insha Allah. Mwenyezi Mungu akujalie kila aina kheri. Tafsiri ya ndoto ya mtu kuota mvua inanyesha, hii ina maana gani? Maana ya ndoto ikiwa imekujia unaota mvua inanyesha, tafsiri yake imegawanyika katika maana nyingi sana. Tunajitahidi tusielezee maana zote kwenye vipindi mbalimbali ili kubalansi muda wa dakika tulizozipanga ili kukugaia wewe faida. Tukielezea maana, kila maana ye katika ndoto moja unaweza ukakuta ina maana takriban 50 au maana 20 au maana 10 au maana 15. Kwa hiyo inategemea katika ile tafsiri kuu ndo tunazozichukua, nyingine tunaachana nazo Ila kwa mtu ambaye atakayehitaji kujua zaidi, namba za simu utaona zinapita kwenye simu yako hapo, au katika TV yako kama unaangalia utaona kuna namba za simu zinapita hapo chini. Zichukue hizo namba ili kuweza kuuliza maswali zaidi katika yale ambayo unahitaji kufahamu. Tafsiri ya mtu kuota mvua inanyesha ni ipi? Tafsiri ni kwamba mtu ukiota ndoto ya mvua inanyesha, maana yake ni imegawanyika katika makundi mengi, lakini tutachukua makundi mawili. La kwanza ni mtu kuwa kama ana jambo linamtatiza, basi anaweza akapata msaada kwenye hilo jambo linalomtatiza. Ima inawezekana kama una mgonjwa, si tumeelewana, na tulishai kuzungumza kwenye tafsiri za Ayatu Kursiyu nyuma kwenye kipindi kilichopita, kuitumia Ayatu Kursiyu namna ya kumtibu mgonjwa ambaye aliyekuwa anaumwa hawezi kuinuka, kashangaika sana kwenye dawa mbalimbali za kihospitali na hata za kiasili. Nilieleza kwamba unaweza ukachukua maji ya mvua siku ile inaonyesha mvua, chukua chombo chochote kiweke katikati ya sehemu palipokuwa wazi, usisubirie maji yanayogonga katika jua nini, katika bati. Chukua maji ambayo yanayotoka mbinguni moja kwa moja yanashuka katika chombo chako. Baada ya hapo yasomee Ayatu Kursiyu. Ukishasomea Ayatu Kursiyu, yale maji mpe mgonjwa wako. Unatakiwa usomee kwa siku 11, alafu mpe mgonjwa wako. Nimeeleza katika vipindi vilivyopita, tafuta faida za Ayatu Kursiyu utaweza kupata kujua namna ya kumtibu mgonjwa wako. Sasa hapa tunapata kujifunza kwamba mvua inaponyesha, maana yake ya kwanza, kama umeota ndoto ya mvua inanyesha, kama una jambo linakutatiza, basi unawezekana kuna msaada utaupata ima kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au Mwenyezi Mungu ataleta sababu ya kutokea mtu ambaye ni binadamu atakusaidia kwenye hilo jambo linalokutatiza. Nimeeleza hapa, inawezekana ukawa ni mtu ambaye unaumwa, Mwenyezi Mungu akakupa msaada ukapona, au akapotokea mtu ikawa ni sababu ya kukusaidia ukapata shifa katika yale ambayo yanakutatiza. Lakini haya yote ni kutokana na kudra za nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo la kwanza, kwa maana msaada wa Mwenyezi Mungu, unaweza ukapata msaada ikawa ni sababu ya wewe kupata yale ambayo yanayokutatiza kukwamuka. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, mvua ikinyesha ina maana gani? Maana ya pili ni inakuja katika tafsiri ya mtu kuwa ni kupata hali ambayo inaokuja kwamba ni baraka. Si tumeelewana? Msaada na baraka vitu viwili tofauti. Baraka ni kitu ambacho tayari umeshakipata. Mfano, umetafuta kwa muda mrefu mtoto, baada ya kumpata mtoto basi ikawa Mwenyezi Mungu akaleta baraka kwa yule mtoto aliyekuwa tumboni, ukajifungua salama. Si tumeelewana? Hiyo maana ya kwanza. Maana nyingine, mfano mwingine, inawezekana ukafungua biashara, ile biashara uliyofungua Mwenyezi Mungu akaibariki, ikawa ni sababu ya wewe wateja utakaowapata, au biashara yako ikazidi kustawi, kupata riziki yenye kutosheleza ikawa ni nyingi sana. Kwa hiyo maana kuu zimegawanyika katika makundi mawili. La kwanza nimeeleza ni msaada. Mvua inaponyesha, maana yake inawezekana ukapata msaada kwenye jambo lililokuwa linakutatiza kwenye ndoto. Sio mvua inyeshe kawaida. Ukiota kwenye ndoto umeona mazingira ya mvua imenyesha, maana yake inakuja katika tafsiri ya msaada. Si tumeelewana eh? Au katika tafsiri ya baraka. Inawezekana umepata nyumba, umepata mtoto, umepata gari, umepata kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku, basi kitapatikana baraka ndani yake, ikawa ni sababu ya wewe kile kitu ukakitumia katika manufaa. Sasa mvua ikinyesha ikawa imekuletea madhara, nilieleza katika vipindi vilivyopita pia kwamba yanapotokea mafuriko, maana yake hiyo inatafsirika katika maana nyingine, haiwi maana nzuri. Kwa hiyo ukiota ndoto ambayo mvua inanyesha na kwenye ile mvua ikawa ni mvua ya kawaida isiyoleta madhara yoyote, haiharibu kitu chochote, yani kama ni mazao yakastawi, basi utapata baraka, utapata msaada katika kulima kwako au katika utafutaji wako wa riziki. Ikiwa ni mtu ambaye unafanya shughuli zako mbalimbali, una ujauzito kwa maana umebeba mimba, basi kwa wewe mwanamke utapata baraka na msaada katika kile ulichokuwa Kinakutatiza. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya mtu kuota mvua. Nimesema maana zipo nyingi, lakini kutokana na muda wetu ni mchache, tunaamua kugusa sehemu chache. Ya kwanza nimesema mtu kupata msaada. Ya pili ni kwamba mtu kupata baraka. Yaani ukiona mvua imenyesha, hiyo tunatafsiri ni baraka katika ndoto. Yaani kwenye ndoto ukiona umetembea au upo pahala mvua inanyesha ni baraka. Ukiota mvua inanyesha ni tunaita ni maana yake ni msaada. Kama kuna jambo linakutatiza, huenda utapata msaada. Mtegemee Mungu, muombe Mungu, atakusaidia katika yale ambayo yanayokusibu. Hiyo ndiyo maana kuu za mtu akiota mvua inanyesha. Baada ya kuzungumza hivyo, nikutake we ndugu yangu uendelee kusubscribe au kufuatilia vipindi vyetu kama tayari umesha subscribe, ili uwe ni miongoni mwa watu mtakaopata faida katika yale ambayo yatakayotolewa kukuelimisha. Baada ya kusema hivyo, nikutakie ziada za kheri. Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya riziki, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akugaie msaada. Kama ndoto zako umeota unanyesha, mvua inanyesha, basi Mwenyezi Mungu akupe msaada au akupe baraka katika yale ambayo yanayokutatiza. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasan wa fil akhirati hasan wa qina adhaban nar. Allahumma rzuqna rizqan halala tayyiba wa tu'afina min jami'i maradhan tasrif anna sharra hasidin al baghidin wa min sharri jin wal insi innaka ala kulli shay'in qadir. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie tuonane katika vipindi vijavyo.